Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala baina az-zawjayn mawaddatan wa rahma wa amara bil ihsani ila an-nisaa faqal wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi qala khairukum khairukum li ahli. Sifa njema zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka mapenzi na rehma baina ya wanandoa na akawaamrisha wanaume kuwatendea wake zao kwa wema, huku akisema na waishi nanyi nao kwa wema, na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyesema mbora wenu ni yule ambaye aliyembora kwa wake zake. Ewe ndugu yangu wa Kiislamu, kuoa huchukui tu mke, bali unachukua ulimwengu wako mzima. Kuanzia hapo mpaka maisha yako yote, mke wako atakuwa mwenzio, mke wako atakuwa mwandani wako na rafiki yako mpenzi. Atashiriki katika nyakati zako nzuri, siku zako na miaka yako. Atakuwa pamoja nawe katika furaha na shida, katika mafanikio na tabu, katika ndoto zako na katika wakati wa hofu. Ukiumwa atakupa huduma bora kabisa. Wakati unapohitaji msaada atafanya vyovyote vile awezavyo kwa ajili yako. Wakati una siri ataitunza siri yako. Wakati unahitaji ushauri atakupa ushauri mzuri kabisa huyo mkeo. Atakuwa na wewe utakapoamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho macho yako yataona ni macho yake. Wakati wa mchana atakuwa na wewe. Kama kuna wakati mchache hatokuwa na wewe kwa mwili, atakuwa anakufikiria wewe, anakuombea dua kwa moyo wake wote, akili yake yote na roho yake yote. Ukienda kulala usiku, kitu cha mwisho macho yako kuona kwake itakuwa ni kumuona yeye, na ukilala bado utakuwa unamuona katika ndoto zako. Kwa kifupi, atakuwa ni ulimwengu wako mzima na wewe utakuwa ulimwengu wake mzima. Kielezo bora kabisa ambacho mimi binafsi nishawahi kusoma kinafafanua ukaribu wa wanandoa juu ya wao kwa wao, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Quran katika sura ya pili aya 187 kama sitakosea, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Na kweli wanandoa ni kama vazi juu ya wao kwa wao, kwa sababu wanapeana ulinzi, wanapeana liwazo, wanapeana kinga, stara hiyo, pia wanapeana msaada, wanategemeana. Mahusiano baina ya wanandoa ni ya kustaajabisha kabisa katika mahusiano yetu ya kibinadamu. Idadi ya mapenzi na mahaba, undani na ukaribu, huruma na imani, pamoja na amani na utulivu ambao unajaza nyoyo za wanandoa ni jambo lisiloelezeka kwa wepesi. Ufafanuzi pekee wa mantiki ambao unaweza kuelezeka juu ya haya maajabu makubwa katika hisia zote za kibinadamu ni kwamba ni kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum, na Allah amekumbieni wake na wenza katika jinsi yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utawala wake usio na upeo wa huruma yake isiyo na mipaka na hekima yake adhim, anaweza kujenga na kuzididimiza katika akili hizi hisia za kustaajabisha na kubarikiwa katika nyoyo za wanandoa. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha wale ambao wanatafuta ishara zake katika ulimwengu huu kwamba hisia hizi katika moyo wa wanandoa ni katika ishara zake ambazo zinatakiwa zimuongoze mwanadamu katika kuwepo kwake, kama alivyosema katika aya zake tukufu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba moyo wa binadamu sio kitu ambacho kiko tuli. Wakati mwingine huwa dhaifu na wakati mwingine huwa na nguvu na hisia zinazoweza kubadilika na kubadilika pindi wakati unavyosogea. Mapenzi yanaweza kufifia na kupayuka mbalini. Mshikamano wa ndoa unaweza kuwa dhaifu kama haujahudumiwa vizuri. Furaha katika ndoa haiwezi kudharauliwa. Furaha ya kuendelea inahitaji utoaji wa daima kutoka pande zote. Ili mti wa mapenzi ya ndoa ubaki hai na kuendelea kuishi, udongo lazima udumishwe, uhifadhiwe, umwagiwe maji na ulelewe vizuri. Kumbuka kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata nafasi ya kwenda kwenye majangwa na kushindana mbio na mke wake Bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha Mtume, lakini baadaye aliponenepa Mtume alimshinda Bibi Aisha radhiallahu anha. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua mkewe kwenda kuwatazama vijana wa Kiethiopia wakicheza michezo ya utamaduni wao. Maonyesho ya hisia yanahitajika kuweza kufanya mshikamano wa ndoa usifanye kutu na kuoza. Kumbuka kwamba utapata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisia zozote unazomuonyesha mkeo, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyosema, mmoja wenu atapata thawabu kwa chochote ambacho atafanya ili kutafuta radhi za Allah, na hata kwa tonge anayomlisha mtu mke wake. Kama usidharau umuhimu wa vitu vidogo vidogo kama vile kuweka chakula kwenye mdomo wa mkeo, kumfungulia mlango wa gari na hali kadhalika. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasogeza goti lake kwa mke wake amkanyage kuweza kumpanda ngamia. Leo hii kumfungulia gari mkeo tu kipengele, ndugu yangu, haya ndo huna gari, basi hata kumfungulia mlango wa kawaida tu, mmeenda sehemu kwenye mambo ya vitambulisho huko, kwenye mambo ya wapi, kwenye mambo ya wapi, nenda sehemu msaidie mkeo, mfanyie vitu vidogo vidogo. Maji ya kunywa mpe mkeo anywe, juisi umekaa sehemu mnanua juisi, mnywishe mkeo. Acha upuzi wewe kijana wangu wewe. Jaribu kutafuta wakati ili nyote wawili muweze kuswali pamoja, kuimarisha uhusiano kati yenu na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakikisho kubwa kuwa uhusiano wenu wa kindoa utabaki madhubuti. Kuwa na amani kati yenu na Allah subhanahu wa ta'ala daima kutapelekea ndani mwenu kuwa na amani zaidi. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa habari nzuri, aliwabashiria wanandoa wanaoamka usiku kuswali pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsisitiza mwanandoa anayeamka mwanzo amuamshe mwenzake, japo kumwagia maji katika uso wake. Daima jaribu uwezavyo kwa mtu mzuri kwa mkeo, kwa njia ya maneno na vitendo. Ongea naye, mchekee, tafuta ushauri wake, muulize juu ya mawazo yake, tumia wakati maalum na yeye. Na daima kumbuka kwamba Mtume alisema, wabora katika nyinyi ni wale ambao ni wabora kwa wake zao. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Mwishowe, ni kawaida kwa wanandoa kuahidi kuwapenda na kuwaheshimu wanandoa wenziwe mpaka mauti yawatenganishe. Naamini kwamba ahadi hii ni nzuri na ni bora kabisa, lakini haitoshi kumpenda mkeo tu peke yake. Lazima upende anachokipenda, pia kuwa naye anaowapenda yeye uwapende pia. Usiwe kama kijana mmoja ambaye hakufurahiwa kuja kwa wazazi wa mke wake, kukaa kwa wiki chache. Yani wewe mwanamume wanakuja wazazi wa mkeo, unachukia, unaona kama kuna joto, unaona tabu, unaona kero mkweo kuja kwako. Mimi siwapendi wazazi wako, bila ya kusita. Yani jamaa anamwambia mtu, yani mtu yuko radhi kumwambia mkewe kwamba mimi siwapendi wazazi wako bila ya kusita. Mkewe alimtazama machoni kwa hasira na kusema, na wako pia siwapendi. Sasa ikiwa mkeo unamwambia maneno hayo, na yeye atasemaje? Na yeye atakwambia na wazazi wako na mimi siwapendi. Mapenzi yasiishe. Na pia tunaamini kuna maisha baada ya mauti, ambapo wale ambao walifanya wema katika dunia hii wataungana na wanandoa wenzao, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu Zukhruf aya ya 70, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Na mfano bora, na ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Na mfano mzuri ambao katika haya niliyoyazungumza itakuwa ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye mpenzi yake kwa Bibi Khadija radhiallahu anha, mkewe aliyeishi naye kwa miaka 25, yalisogea mpaka kwa wale aliyowapenda Khadija. Mapenzi yake haya yaliendelea hata baada ya kufa Bi Khadija. Ilikuwa miaka mingi baada ya kifo cha Bibi Khadija radhiallahu anha, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumsahau. Hii hapa ni dawa ya pumu. Kama unateseka na pumu ya kurithi au pumu ya ukubwani, usipate tabu, tumia dawa yetu hii. Nadhani mnaiona hiyo dawa, mnavyoiona ndo ilivyo. Hata ukija kwangu ukitaka dawa ya pumu utapata dawa ya aina hiyo hapo, hiyo hapo mnayoiona hapo. Hiyo iko nusu, Dawa ya siafu ya pumu haijai, hiyo ni lita 1.5, iko nusu. Kama kuna mtu ana pumu ya kurisi ama pumu ya ukubwani, labda asipate tabu, atatumia dawa hiyo ya kupunguza na kuondoa kabisa matatizo ya pumu sugu. Hiyo ni tiba ya uhakika na salama na isiyo na madhara wala kemikali. Hapo ni asali na mambo mengine. Rudisha pumzi yako, rudisha nguvu zako na uishi maisha bila ya hofu ya kushindwa kupumua. Yoyote yule anatumia, mkubwa mdogo, kike kiume, watoto wao ndo nawataka sana muwalete, musiwaache, isije ikawa kubwa hiyo. Lakini pia ukiacha mbali na dawa hiyo hapo ya pumu, dawa mnayoiona hapo ndo nataka niizungumzie. Dawa hiyo inaitwa Asali Tiba. Hilo ndo jina ambalo mimi nimeita. Hiyo ni Asali Tiba. Wengi wenu mnaijua dawa ya Cuba. Dawa ya Cuba ile kazi yake ni kutibu mashaka ya masturbation, lakini dawa ya Cuba haiwasaidii watu wenye pressure, haiwasaidii watu wenye sukari. Dawa ya Cuba hii ni kwa ajili ya vijana ambao moto umo tayari. Nikizungumzia moto nadhani mnaelewa, moto umo, lakini wanashindwa tu kuendelea na safari. Kwa hiyo dawa ya Cuba ndio inadili na kuendelea tu safari. Dawa ya Cuba haimarishi ume, dawa ya Cuba haitibu tatizo la mwanaume ambaye hana nguvu za kiume kabisa. Dawa ya Cuba ipo kwa ajili ya wanaume ambao wanazo nguvu za kiume ila tutendo linakuwa fupi. Ndio dawa ya Cuba. Sasa hiyo hapo mnayoiona hapo Asali Tiba, hiyo ndo dawa ya msingi kwa kila mwanaume kutumia. Dawa ya Cuba anaitumia mwanaume ambaye tayari ameshaoa. Lazima uwe umeoa ndio utumie dawa ya Cuba. Mr. Kidhambi wazee, lazima uwe umeoa. Lakini Asali Tiba hii hapa mnayoiona hapo, dawa hiyo anatumia yoyote. Dawa hiyo hapo Asali Tiba anatumia mwanaume yoyote. Wewe kijana ambaye uko kwenye masomo yako, labda kama ni nje ama uko Tanzania unasoma chuo, nunua dawa hii uwe unakunywa taratibu, unajijenga. Ikifikia hatua ya kuoa, wewe utakuwa uko imara zaidi. Kijana wangu alikuwa ambaye alitumia dawa hiyo ikamsaidia, alikuwa anaua mfunguo 4, mfunguo 3, katumia dawa mfunguo 4 tayari. Wale wazee wangu ambao nguvu zimezimwa kabisa, Asali Tiba inakwenda kumhuisha zile nguvu, manake zinakuja juu. Wagonjwa wa sukari, pressure, ukitumia Asali Tiba ina faida kubwa na inatengeneza. Kwa maelezo zaidi nipigie simu 0618 22 33 97. Sallam hakumsahau, na kila panapochinjwa mbuzi katika nyumba yake basi hutuma kifurushi kwa familia ya Bibi Khadija na marafiki zake, na kila akihisi kuwa mgeni anayegonga mlango ni dada wa Khadija ambaye anaitwa Hala, mpaka ikafikia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba huku akisema, E Allah, jalia we ni Hala. Yani kwa vile alivyokuwa akiwapenda ndugu zake, akiwapenda ndugu zake Bibi Khadija, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu, na wewe kuwa mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwachukie wakwe zako wewe, usiwachukie ndugu zake mkeo. Wewe mwanamke usimchukie ndugu yake mumeo. Wewe mwanamke usichukie familia ya mume wako, na wewe mwanaume usichukie familia ya mke wako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Tusisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili tupate mambo mazuri zaidi ambayo yatatupa manufaa katika ulimwengu wetu na akhera yetu.